E bwana, mambo vipi? It's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu sio kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa we ambaye usha subscribe ni kwambie asante na Mungu akubariki. Tuendelee kupata update kali ndani ya Masesyo Online TV. Always mi sitakuja kukuangusha, nitakuletea update kali kwa muda mwafaka. Yeah, na today kama hivi nimeamua ni kudropishie au nikudondoshie update kama hii hapa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz tunajua ndo msanii ambaye amefanya maajabu kwenye tuzo za Afrima, amenominatiwa kama mara 6. Kwa unakuja kuangalia ni msanii ambaye amekuja kukita bongo na anafanya vitu vizuri, na Zuchu ndo msanii mdogo na underground ambaye amenominatiwa kwenye Afrima. Kwa unakuja kuangalia nguvu ya WCB ni kubwa sana, na tumeona Konde Boy upande wa Konde Gang hatujaona mtu aliyetoka pale, ni boss wao tu, sio Harmonize ndo ameipata best male, ila wengine kama Ibra hamna aliyepata pale, ila WCB imeonyesha kukita sana, wameingia Afrima wasanii wote, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Diamond Platnumz mwenyewe, kwao kama rebo nzima, Stukizi ameingia Afrima, anang'ang'ania kinyang'anyiro. Kwao usisahau kwenda kuwapigia kula wasanii wetu ili mwaka huu tuwakilishe kituzo na kimaisha zaidi. Pia hatumsahau msanii mkubwa na legendary mzee wa Cinderella, Hera Hera, Alikiba. Yeah. Najua Alikiba hatuwezi kumsahau. Alikiba naye amenominatiwa jamani, kwao ni good shanta, yani shata shata, mambo ni shazi, mambo ni mengi. Kwa ndio hivyo, kama Alikiba ameingia, na Alikiba ametoa ngoma mbili mwaka, Dodo na So Hot, ametoa na wasanii kama Tommy Flavour, ametoa na Kili Gubu. Kwa hiyo unakuja kuangalia Alikiba mwaka huu ametisha, ametoa nyimbo nyingi sana, lakini Diamond Platnumz mwaka huu ametoa nyimbo moja Jeje, ndio imemfikisha kote, amepata tuzo 6. Kwa hiyo unaangalia leti Diamond Platnumz siku ukija kuondoka kwenye game inaweza ikapotea. Kwa hiyo wasanii waangalie sana, waache kumdharau msanii mwenzao, wampe respect msanii Diamond Platnumz ili wafanye naye kazi. So mimi nikwambie usisahau kutopisha comment yako sehemu ya comment section. Na tumeona Alikiba anaendelea na mambo yake, hatujaona kufunguka kuhusu na Harmonize amewachukua wasanii wake. Ngoma mpya Diamond Platnumz ni litawachoma.